Sasa nyinyi watu wa Westlands, mimi nataka niwaulize. Mimi nimekuja hapa siku nyingi, tumekuja na Mejja Ndong, tumekuja na Swagmaster, tumekuja na Gakuya, tumekuja na wengine. Kwa sababu wenye kuamua viongozi katika Kenya ni wananchi. Ni kweli ama si kweli? Sasa kuna watu wengine wanaambiwa watapatiwa uongozi kwa boardroom. Wengine watapatiwa uongozi kwa kutumia sijui kwa baa fulani. Ati kuna wengine watapatiwa na system. Ati kuna wengine watapatiwa na deep state. Sasa sisi tunasema sisi tuko tayari. Sisi tunajua uongozi inatoka kwa Mungu na wananchi. Hiyo yao watoe mahali watatoa, tutakutana kwa kiwanja. Tushakubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi hapa Nairobi. Na sisi tunataka kuchagua mtu Nairobi ambaye anaelewa shida ya mahasla. Hatutaki mtu ya kubebewa na kuletewa. Nyinyi watu wa Nairobi mtaamua kuchagua kiongozi ambaye atashughulikia mambo ya mahasla. Mko tayari? Huyu Margaret Wanjiru ndio candidate wetu ya mahasla ya Nairobi. Na sisi wote tutasimama nyuma yake. Sijui kama tunaelewana. Tutasimama pamoja. Na mimi nawahakikishia ya kwamba safari hii Nairobi tutainyorosha, ili Nairobi iwe ni capital city ya Kenya na iwe ni mahali ambapo sura ya Kenya na heshima ya Kenya itaonekana katika city ya Nairobi. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asante sana kwa kunisikiza, na mimi nitarudi tena na tena na tena mpaka tukamilishe mambo ya Eastlands, na tuko pamoja. Nawapenda sana na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Mimi nataka niwaambie nyinyi, mnajua hatuna gavana Nairobi sasa, si ni kweli? Gavana Sonko alitolewa. Sasa mimi ninasema hivi, nawauliza watu wa Nairobi, kuna watu wanasema wanataka kwenda kotini, ati kotini itoe gavana ambaye ata replace Sonko. Mimi nauliza nyinyi, mnataka na gavana wa kuchaguliwa kotini ama nyinyi wenyewe mtachagua? Muko tayari kuchagua gavana mpya? Nauliza nyinyi watu wa Kayole, muko tayari kuchagua gavana mpya? Muko na uwezo wa kuchagua gavana mpya? Muko tayari? Kwa hivyo tunataka tuwaambie wale wako kotini wawache utapeli na wawache kuzunguka kotini. Wananchi wa Nairobi wako tayari kuchagua gavana wa mahasla wa Nairobi hii. Nyinyi mko tayari? Na huyu Margaret Wanjiru ambaye anajulikana hapa Nairobi ndio representative ya mahasla wa hapa Nairobi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Na hapa pia niko na Mejja Ndong, pigeni makofi. Let me say something.
Haleluya! Hebu tusalimiane kwa hewa. Yangu ni machache sana kwa ajili bado nitatembea mtaani siku ingine. Nataka kusema Embakasi Central, asanti sana vile mumetupokea. Jambo la pili, tukifika 2022 kura ya president ni ya Ruto, ni ya Ruto. Jambo la tatu, tukifika tarehe 18 mwezi wa pili, kura ya gavana Nairobi ni ya Margaret Wanjiru. Nawapenda sana, Mungu wa mbinguni awabariki, tutembee pamoja. Amen.
Haya, niko na wabunge.